Adui anawinda miguu? Kubana miguu kuna ruhusu utawala wa adui kwenye eneo utawale kwa uhuru na kwa nguvu, na wana wa Mungu wakiteseka pasipo matokeo. Kubana miguu ya watoto wa Mungu kuna ruhusu utawala wa adui utawale kwa uhuru kwenye ofisi, utawale kwa uhuru kwenye familia, utawale kwa uhuru mahali popote, na wana wa Mungu wanajikuta wanaishi kwa mateso, hawana mwelekeo, wamebanwa mahali ambapo hawajui watokeje. Naomba nisome mistari michache. Kitabu cha Isaya mlango wa 63 mstari wa 11, mstari wa 18. Isaya 63:18. Anapobana miguu anaruhusu utawala wa adui uje kwa nguvu juu kwenye eneo, wakati wana wa Mungu waliopo wanakuwa kama watumwa. Moja ya kitu ambacho Suleiman analia kwenye kitabu cha Mhubiri, anasema ninapotazama juu ya nchi ninaona watumwa wanakwenda kama wafalme, alafu wafalme wanakwenda kama watumwa. Anasema hili ni baa, this is an error under the sun. Hili ni tatizo lililopo chini ya jua. Waliotakiwa wawe wafalme wamekwenda kama watumwa, alafu waliotakiwa wawe watumwa wanakwenda kama wafalme. Nini kimetokea? Wamejua kutumia kanuni za kwenye ulimwengu wa roho vizuri kuleta matokeo kwenye maeneo wanayoishi kuliko wana wa Mungu wanavyozitumia. Wana wa Mungu kuna vitu wanavipuuzia, wanaviacha viende, wanaviacha vipotee. Lakini nisikilize, sisi ni nuru na taa ya ulimwengu. Mungu ametuleta kama nuru na taa ya ulimwengu. Tulete nuru mahali penye giza, tulete mwanga mahali ambapo hakuna mwingine anayeweza kuleta. Wewe ni chumvi mahali pasipo na ladha. Lazima uhakikishe mahali ulipo unaleta ladha kwa kila anayekuzunguka. Nisikilize, kanisa lipo kuleta majibu ya maswali magumu dunia inayopitia. Kama kanisa halina majibu ya maswali dunia inayopitia, halina sababu ya kuwepo, halina sababu ya kuishi. Kanisa lipo kuleta mwanga kwenye giza. Kanisa lipo kuleta mwanga kwenye giza. Kanisa lipo kuleta mwanga kwenye giza. Kuna ofisi zina giza na Mungu ameruhusu upate kazi hapo, akijua wewe ni nuru ya hiyo ofisi. Hakuna namna giza litaendelea kusimama ukiwepo. Kama unanielewa, punga mkono wako. Kama unanielewa, nipungie mkono wako. Kuna nyumba umeolewa zipo vibaya, sio kwa sababu Mungu alikosa nyumba nyingine ya wewe kuolewa. Alitaka ukae hapo penye giza ili nuru itokee ikimbize giza lililoko hapo. Kwa hiyo wewe ni nuru hapo ulipo, na ndio maana Mungu anataka umiliki, anataka utawale. Mpigie Yesu makofi yako mazuri.